Labda ni mshauri Mheshimiwa Rais wetu, yeye kubwa zaidi mimi namshauri kama mwanasiasa. Kwanza ajaribu kuweza kufanya mazungumzo na wanasiasa mara kwa mara. Nadhani kulikuwa na utaratibu kwa Mheshimiwa Rais kila mwisho wa mwezi kukaa na wananchi mwanzo alipokuwa anaingia madarakani. Hii ilikuwa ni kitu ambacho kinasaidia sana. Lakini mbali na hilo ameweza kufanya vikao na wastaafu, marais wastaafu na waheshimiwa mawaziri wakuu. Ni kitu kizuri, amepokea maoni yao, amesikiliza fikra zao, lakini pia kuna haja ya kukaa na wanasiasa. Wanasiasa ni watu muhimu sana kwa ujenzi wa taifa letu. Kwa unapokaa nao kwanza kunapunguza ule uadui. Utasikiza fikra zao katika zilizokuwa nzuri, wewe kwa sababu ndio umeshika serikali utatekeleza, itakuwa umewasaidia Watanzania. Wala hakuna mtu atakayejua kwamba fikra hii ilishauriwa na mwenyekiti wa taifa wa chama cha wananchi CUF au NCCR au Chadema au chama kingine. Hili la kuweza Mheshimiwa Rais kukaa na viongozi wa kisiasa, naomba alipe kipaumbele. Hili ni jambo la kwanza. Lakini pili, kuweka uhuru wa mikutano ya wanasiasa. Unajua wanasiasa wanapozungumza katika ile mikutano, ile tension yao ya wananchi wao na matakwa yao huwa inapunguza ari ya hisia zao. Lakini unapomfanya mwanasiasa anataka kufanya mkutano, haiwezekaniki, anaomba kibali, haiwezekaniki, maana yake lile alilotaka kulisema kwa wananchi au alilotaka kulisema kwa taifa anashindwa akalisemee wapi. Kwa unaona kwamba anaumia, anaumia, anaumia. Kwa hivyo kitu ambacho naweza kumshauri basi, mbali na kuweka utaratibu wa kuweza kukutana nao viongozi wa kisiasa labda kila baada ya miezi 3 au kila baada ya miezi 6 au kwa mwaka mara kadhaa, jambo hili litakuwa ni zuri kwa sababu atapata mawazo ya wanasiasa ambao na kukutana nao haili ni jambo baya, kwa sababu ni viongozi ambao vyama vyao vimesajiliwa na vinatambulika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mbali na hilo, uhuru wa mikutano, kufanya uhuru wa mikutano ya kisiasa ni jambo ambalo linaweza kumfanya yeye akaweka rekodi nzuri katika medali ya kisiasa katika uongozi wake, na kinyume na hivyo ataondoka na rekodi mbaya ya kisiasa, kwa sababu wanasiasa watakuwa wanalalamika, na mwisho wa siku wanasiasa watakuwa wanakamatwa, na mwisho wa siku wanasiasa watakuwa wanalalamika, na mwisho wa siku wanasiasa watajikuta ni wanyonge katika taifa lao, kitu ambacho vyama vyao vimesajiliwa na wanatambulika na wanapewa ruzuku na serikali kwa kuweza kufanya siasa. Kwa hivyo ni mshauri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweke utaratibu wa kukutana na wanasiasa na papatikane uhuru wa mikutano ya kisiasa pindi wanasiasa wanapokusudia kuhitajia kufanya mikutano katika maeneo yao.
Na je, hii kamata kamata ya viongozi wa vyama vya siasa inayoendelea nchini inaleta taswira gani?
Hii kamata kamata kwa wanasiasa, si tunaona kwamba inaashiria kuwafunga midomo. Hii ni inaashiria kuwafunga midomo wanasiasa wasiweze kusema, na ni hatari kwa taifa letu, kwa sababu leo inafika mahala tukiwa tunaona bungeni wabunge wanavyoweza kuchangia hoja, lakini sio wabunge wa upinzani tu, hata wabunge wa CCM pia katika hoja za msingi wanasimama pamoja, wanaungana na wananchi wao. Kwa hiyo kule kukamata kamata wanasiasa hakutasaidia labda kuwafanya wasifanye siasa zao, wala haitosaidia kuwafanya wasiseme wanachokusudia kusema. Tumwombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania afike mahala sasa awape uhuru wanasiasa katika kuzungumza yanayohusiana na siasa. Muda wa kuwa sheria zipo, basi wapewe ile miiko kwamba usivuke hili, kama tunavyopewa vibali vya mikutano kwamba usizidi saa 12:30 au usizidi saa 12, usitukane viongozi wa serikali. Lakini kuzuia kabisa kuwakamata, mimi nadhani haitokuwa solution, kwa sababu kama wanasiasa likitokea jambo lolote baya na taifa letu linaonekana kwamba linakwenda mahala pabaya, tutazungumza, kwa sababu ndio kuisaidia serikali kujua yale mambo mabaya vipi waweze kuyaendea.
Shukrani.
Asante.
Kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo Icon TV inakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwake. Leo tumepata fursa ya kuzungumza na mdau kabisa wa Icon TV na ana haya ya kuzungumza.
Mimi kwanza niseme, yani ni kwanza niwapongeze Icon TV kuanzia uongozi wake mpaka hapa ilipofikia sasa, kwa sababu Icon TV ilikotoka niseme ni changamoto nyingi ambazo wamekutana nazo, lakini pamoja na changamoto zote ambazo walikutana nazo waliweza kuendelea na mpaka hapa walipofikia sasa hivi. Lakini pia bado tunaendelea kuomba na kuwasihi wadau ambao wanaifahamu Icon TV na wanasikiliza vitu vyake vingi, wanasikiliza mambo mengi ambayo yanatokana na Icon TV, waendelee kuisupport Icon TV ili iweze kufikia pale ambapo tunategemea tufike. Ninamfahamu kama kijana ambaye anajituma, kijana ambaye ametoka mbali, kijana ambaye hakati tamaa. Dan Kaboma nimemfahamu mimi tangia mwaka 2001 akiwa kijana mdogo anasoma darasa la 5. Ni kijana ambaye hakati tamaa. Angekuwa anakata tamaa asingekuwepo mpaka sasa hivi akaweza kutengeneza Icon TV na mnaiona kama mnavyoiona. Kwa kweli ni mtu ambaye siwezi kuzungumza mengi kwa ajili yake, yanafahamika na watu wanamuona na wanamjua jinsi ambavyo anapigana mpaka hapo alipofikia. Kweli niseme mchango wangu kwa Icon TV ni mkubwa. Hata kama unaweza ukawa ni mchango wa mawazo, mchango wa nini, lakini pamoja na hayo unajua mtu unavyomsupport hata kwa maneno tu ukamliwaza, yani unamfanya yule mtu akazidi kuwa na kumbe kweli hiki kitu kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa nina mchango wangu Icon TV na bado nitaendelea kuwasupport na kuchangia Icon TV ili ifike pale ambapo tumekusudia kufika. Yaani mimi niseme kabisa fursa ambayo imetolewa kwa ajili ya vijana ni fursa kubwa. Vijana wengi hawana kazi, vijana wanazunguka hawana yani hawajui watokee wapi. Lakini kwa support ambayo Icon TV inawapatia vijana, mimi nimeona ni changamoto kubwa ambayo itawafanya wawe na mwamko wa kuweza kutamani kufika pale ambapo Icon TV ilivyofika, watamani kuja kuwa na wao watu wakubwa. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana na ninampongeza Dani kwa kuamua kuwainua vijana, kuwasupport na kuwasaidia. Ninachoomba wadau tujitokeze hiyo Disemba 22 kwenye sherehe ambazo zitafanyika za kutimiza miaka miwili ili tuendelee kuisapoti, kwa sababu tutakapojitokeza kwenye ile sherehe kubwa tutaisapoti, nafikiri itafika mbali zaidi ya hapa ilipo. Asanteni jamani, na karibuni siku hiyo, msiache kuwepo.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.